Ukamweka mtu kwenye lane fulani, lakini I deserve more. So alichokipata is what you deserve, bro.
Nashukuru sana.
We love you. I think this is my interview, but let me give you a fact. Leonard,
Gigi, hapa ulikuja special kwa ajili ya Leonardo au ulitaka kuangalia mchakato mzima?
sija special hata kwa ajili ya mtoto zaidi ya rais. Ndugu yangu. Hawa wenyewe hawajawahi kuvaa suti kama mimi, wachekeshaji tu wa Insta.
Ni kweli.
Tumezishona.
Eh?
Tumeangalia nyuzi moja moja, naongopa.
Hauongopi. Hajai kuongopa.
Unanielewa? Kuanzia kwa kipaji cha Leonard, ni msanii ambaye anachukulia kipaji chake. Naomba samani, unachukulia vitu kawaida sana bro.
Inawezekana.
Yeah, iko hivyo.
Ana?
Kubwa zaidi ninavyokichukulia.
Yaani kikubwa tu ukichukulia, unavaa suti moja, una content ya nguo moja.
Yeah.
Back to the Nigerian and other country, Leonard, sio Sydney, sio ile Davido mwenye sauti akufikii. You have a natural you. Kama umepokea tuzo ya kwako umeipata. Joli wangekuwepo, sidhani kama angesahau siku ya leo. Uko kwa sababu Mungu ametaka uwepo. So please, mkiwa niangalie simuongi. Take yourself serious. Please.
I will. I promise you that.
Please.
I will.
Take yourself serious and kwenye industry zetu tunazoishi na kuchamba nisamehe.
Yeah, haina shida. Napokea vichambo.
Chekesha jikosi, chekesha anacheka. So Leonard, inawezekana watu karibu yake wanamweka kwenye hali ya kujichukulia ni mdogo. But Leonard is the biggest on the comedian industry right now. I say what I say. Mi silali, kuna muda nisipomwangalia udogo kuma wake. Uteka twitwi. Eka twitwi. Yaani sema silali. Lazima niangalie kuna mmoja alinichapa hiyo mtu kafa, afu mimi ndo mambo yangu. Kumbe hajafa ataka pombe. Ah, nakupenda sana Leonard. Simfichie mtu pombe yake atupi.
Kweli.
So like the content are real, huh? Sometimes you can receive what you see, but you didn't see the message people deliver to you. So he know how to deliver message. Yani naomba wajifunze kwake.
Leonardo
Oh my God, I'm so English. Like watu wengi wanafanya comedian, wanakitoa wanachotaka nyinyi mkione, ila huyu anakupa ambacho wewe utegemee utakiona. Sio hivyo tu, anakupa ambacho utegemee ndio kimeishia hapo. Kwa sababu mimi nilivyoona clip yake ya mwisho, that was my last clip. Nimeangalia nikiwa Libya, nimeangalia nikiwa nchi za Kiarabu, naongea habibi habibi, ila alinichanganya mdogo wangu.
Oya, umezima?
Kwanza sijaona pombe mwezi.
Wameambiwa azime muda
Sio nielewa. Hatuzimi sisi sasa baby. Watu wa mama, we connection. Line we zima tu baba.
Huko wameambiwa azime muda.
Zima. Zima na mishumaa nyie zimeni.
Leonardo unaona comedy hapa ndani yake.
Subiri comedy.
Nyingi.
Zima wewe unataka zima sasa.
Ah, wasizime, wasizime. Wasizime.
Leonard kasema msizime.
Yeah.
Eti.
Gigi, ulikuwa mtu wa kwanza kabisa kufika hapa, na je, ulitegemea kwamba Leonardo leo atachukua tuzo kubwa kama hiyo?
Katika wasanii naomba nikwambie, unapo kuna mtu anahangaika kumtaja kutajia character. That's what Leonard. Leonard atumia jina lake la passport, shida inakuja hapo.
Ndio hiyo eh?
Mimi mwenyewe naitwa Zawadi Gift sijui nani huko, lakini Gigi Money. So Leonard kama anaweza kupata jina likamfanya mtu akaliclaim haraka, which is it can be bad to his brand, like ashakuwa na Leonard, kama Leonard kukubali kupata tuzo,
Hili naenda nalo hili.
Hivi
enda nalo.
Kama lina baraka kama hivi.
Jina lako liko very Michael Jackson.
mliambiana mvae hivi leo?
Afu you are very Kingwendu baby.
Gigi, mliambiana mvae hivi?
Eh?
Mbona tujielewa?
Yeah. No, nimetoka kwenye birthday ya dadake Lugumi, ilikuwa ni white.
Maana chini kuna black.
Na naenda kwenye party ya Dina ya Lugumi.
Lugumi family.
Ila kwa sababu huyu ana nyota kitaiza ngambeka kwa Lugumi mdoto, ndio maana kavaa nyeupe. You know kwa Lugumi maisha. Yaani unaweza ukamchekesha Lugumi peke yake kulipo hela cheka tu.
Kuisha kivipi?
Yaani kuisha kikalia.
Ah. Line hizo tutaongea vizuri.
Yes, mimi nina sim card so line.
Uliwaambia nitaisha nikaogopa.
Huwezi kuisha umpokea tuzo ambayo hata mwenzio nanga niko najua ya kwako kachukua yeye. Nimempata kwenye interview na utaiona na kwako utaiona. So I'm pure heart.
Thank you.
Mimi kucheka ngumu wewe Leonard wewe. Mimi nitekenye mbavu, nitekenye makwapa, nitekenye kama nadaiwa mchezo. Niona nichekesha, so proud of you.
Thank you very much.
Ni neno gani ambalo mlichukua kutoka kwa Gigi tangia aanze kuongelea?
Kiukweli Gigi ni brand kubwa sana.
I love him by the way.
Brand kubwa sana. Ukiona mtu mwenye jina watu ana kuongelea hivi kama hivi ni love kubwa sana na I appreciate kutoka moyoni. Kwa hiyo nashukuru sana.
By the way,
Na urafiki wako wewe na Gigi unasababishwa na nini haswa?
Comedy.
Ana comedy ndani eh?
ndio maana nachekesha nikimweka suti na nachekesha.
Ana comedy ndani.
Ndio. Anayo.
Mke wake yuko pale ana wigi kama kibabu hivi ila kale kawimbi.
Kwa hiyo Leonardo tutegemee comedy ya Gigi na Leonardo.
Yes.
Absolutely.
Absolutely, because we have already, by the way.
Yeah.
One.
Yeah.
Don't tell them tutatoa siri.
Tusiwape siri.
Kwa sababu I didn't expect Leonardo atapata tuzo, ila nimeshtuka sana. Nimefanya kazi na mtu ambaye he's big than me already now. Kaka, utanikopesha ile kodi basi.
Haina shida.
So
Wakati unaitwa, hisia zako zilikuwa zikoje wakati unaambiwa sasa wewe ndio
by the way, mimi nitawapa hisia zangu mimi na Elizabeth Michael tuli.